BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mashirikiano yanayotolewa na viongozi wa serikali, Chama cha Mapinduzi na wananchi wa jimbo la MPENDAE linaifanya familia marehemu Salim Turky kuwapa faraja na kuondoka na unyonge wa kuondokewa na kiungo wa familia hiyo. Bi Tamima, mjane wa marehemu, na mtoto wake Taufiki Salim Turky wameyasema hayo mara baada ya dua ya kumwombea marehemu Salim Turky, ikiwa ni kutimiza mwaka mmoja tokea alipofariki Septemba mwaka 2020.
Na watu toka amefariki mume wangu mpaka leo alhamdulillah, majirani, wahisani, wanajimbo, watoto, marafiki wote alhamdulillah rabbil alamin, wananitizama kwa vizuri, tuko vizuri. Waheshimiwa pia wote wanakuja, mawaziri, manani wote alhamdulillah rabbil alamin. Utafikiri mwenyewe bado yupo.
Ona kama ushirikiano umezidi maradufu zaidi, na kwa sababu aliona kama mimi sasa nimekuwa ni peke yangu, mzee kaondoka kwa hafla, kwa hivyo wamenikamata mkono, hususan Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, halikadhalika mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini chama chote kiujumla, ukianza katika ngazi ya jimbo, wilaya, mkoa mpaka kitaifa.
Taufiki ambaye alirithi kwa kuchaguliwa kiti cha ubunge jimbo la MPENDAE CCM ameongeza kuwa ushirikiano huo si kwa viongozi wa chini tu, hata viongozi wakuu Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, na kuahidi kutatua tatizo la maji pamoja na kuunga mkono kampeni ya chanjo ya korona.
Kwa hivyo tumehakikisha ndani ya jimbo la MPENDAE tulitoa ahadi hata kwa Mheshimiwa Rais kwa majimbo yote 50 yeye hangaike nayo, atuache jimbo moja tu la MPENDAE. Jimbo la MPENDAE tutahakikisha sisi wanafamilia, lakini hususan wanajimbo tutahakikisha tunayachukua, tunayatekeleza na kuhakikisha kazi ya maji, watu wasiende sema kupanga foleni, kukaa kwenye minara wakasubiria maji, lakini sisi tumehakikisha tumeweka miundombinu ya kuingizia maji ndani ya majumbani mwao.
Kwa upande wao madiwani wameeleza kuwa ni ngumu kumsahau marehemu, ila wataendelea kuendeleza mema yote aliyoacha Mheshimiwa Turky kwa kushirikiana mbunge na viongozi wengine wa jimbo hilo.
Tunakumbuka mengi ikiwemo jinsi alivyokuwa akifanya kazi bila ubaguzi, bila kumjali mdogo au mkubwa, bila kujali kipato chake au hali aliyokuwa nayo. Kwa kweli Mheshimiwa Turky alijishusha. Kwa hiyo umoja na mshikamano ambao sasa unaonyeshwa na watoto wake ni kitu cha kujivunia kwamba tutaendelea kumwenzi Mheshimiwa Turky kwa vitendo, na Mwenyezi Mungu aweze kumpa afueni huko alipo mahala pema peponi.
Tunamkumbuka jimbo zima la MPENDAE kwa kila wakati, kila linapotokea jambo tunamkumbuka, kwa sababu yeye alikuwa hodari katika harakati hizi zote tunazozifanya, tumerithi katika mikono yake. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu alimjaalia amezaa kizazi chema ambacho kilichorithi cheo chake, hayakubadilika mambo kwa kweli, mambo yako pale na yanazidi kuendelea, maana kila zama zinavyokwenda na mambo yanaendelea. Kwa kweli mtoto wake anafanya mambo mazuri na amepitia nyanja zile zile za baba yake.
Mheshimiwa Taufiki ambaye ni miongoni mwa bunge vijana kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano alitumia muda huo kuwashajihisha wananchi wa Tanzania kuunga mkono maamuzi ya viongozi wakuu wa nchi dhidi ya kujikinga na maambukizi ya janga la korona.
Sisi tumeamua tutaenda nyumba hadi nyumba kwenda kupiga kampeni kuhakikisha sio bali tunaokoa maisha ya kwetu, lakini na maisha ya wenzetu wanaokuja kutembelea ndani ya nchi yetu. Sasa hivi kama unavyofahamu, ndani ya nchi yetu watu wamepiga marufuku kuja ndani ya Tanzania, hususan watalii tunawazoea kutuletea fursa, na Zanzibar inaendeshwa na utalii, lakini leo utalii umeathirika kwa sababu sisi hatujapiga chanjo. Wanataka at least kwa uchache tupige 20% ya wananchi wamepiga chanjo. Hali kadhalika mpaka kuanzia sasa hivi hata 1% ndani ya Tanzania hatujaikamilisha.
Salim Turky alifariki dunia Septemba mwaka 2020 katika hospitali ya Global, ikiwa ni takriban mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa Tanzania, ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kilisharidhia kuwa mgombea wa jimbo la ubunge jimbo la MPENDAE kwa mara ya tatu. Sala na salamu za kumwombea marehemu zilifanyika nyumbani kwake MPENDAE, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi Unguja.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.